Naomba mishikaki miwili, kidali kimoja, chips kavu sahani mbili, chenji yangu rudishie chap kwa.
Sasa Jero mwanangu ndo vitu vyote hivi.
Hapo mwanangu ukiongeza sifuri moja na kwa bei gani?
Watu wanachelewa sana, nini shida? Nini shida?
Wewe mshamba, tumeambiwa weka.
Sawa.
Mbona bisho na bisha nini? Kinda.
Unaniumiza ndugu yangu. Oya.
Anakumeza vipi? Kwani hoje kuumizwa eh? Hoje kuumizwa.
Chap chapu, chap chapu, chap chapu, kinda ponta. Unaambiwa weka unaleta tantalia.
Wewe.
Niweke
Nenda. Tulia. Wewe, ishini hapo, ishini.
Ah, asante baba.
Tulia. Hivi viazi wenyewe tunakula.
Simama, simama. Simama. Ah, tulia. Sikilize jemedari hapo.
Afu mbona una mapepe wewe?
Wewe. Nakuita. Naongea nawe kunanijibu vipi?
Wewe mshamba.
Niangalie. Hebu tulia wewe. Niangalie. Hii serikali ya nini?
Ya makacha.
Hii serikali ya nini?
Sema ya makacha.
Wewe bro wako nani unanijua?
Sio right kabisa nokedaza nkinsimba nyikani mzee kung'ata na kupoleza. Wanasema handsome boy sio na matunzo sura ya wasemeni. Sura la mapenzi nimehapo ni kwa hewa. Naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Dazeni TV. Leo Dazeni TV ina mambo mengi sana. Leo Dazeni TV ina vimbwanga sana. Nenda kwenye neno limeandikwa subscribe, gusa neno subscribe, bonyeza alama ya kengele, afu inakuwa vyede na kwa godi na kwa yante yante. Leo bwana mkamata Ngoma Nagwa akisema anatamani siku moja muoe Irene Uwoya. Yaani ndoto zake siku moja kuja kuwa na Irene Uwoya kuwa mke wake. Huyu ndo Ngoma Nagwa bwana. Katika wanawake Tanzania ambao wamemvutia Ngoma Nagwa, wanamuita ngoma ngumu, ngoma chuma, ni Irene Uwoya. Anakwambia kutokana na muonekano wake, pia amependa the way isi alivyo, pia anapenda kitabasamu. Ngoma Nagwa amefunguka live kwenye interview tofauti tofauti kwamba anawish siku moja Irene Uwoya awe mke wake, awe mama wa watoto, kwa sababu ndo mwanamke mwenye muonekano ambao Ngoma Nagwa anavutiwa nao, kwa sababu ni mwanamke ambaye anasema ana tabasamu zuri, ni mwanamke ambaye ana kashepu fulani hivi ambacho ndugu yangu Chuma Ngoma Nagwa wanamuita mzee wa nini sijui wanasemaga hapo mbele hapo, mzee wa maokoto, mzee wa chuma, mzee wa nini kwa tamthilia sasa hivi na yeah, mzee wa Kazamoyo. Kwa Kazamoyo jamaa amechafua sana. Kwa tamthilia inaitwa Kazamoyo bwana, naona show Azam TV hapo. Bwana wewe sio poa. Ngoma Nagwa huwa ametikisa, ameonesha kama huyu ndio legendary. Ujue tukizungumza kidogo kutoka kwenye mada hii afu tuzungumze kidogo. Ngoma Nagwa alitemwa na Mkojani pia na tini wote wamemtema kwamba walimuona kwamba tayari anajifanya anajua, wakamtema kwenye kundi lao. Mwisho wa siku Ngoma Nagwa alikuwa anatapatapa. Pia kutapatapata kwake alikuwa hana kazi maalum, yani hamna kazi bora iliyotoka katika media yoyote ile, yani station TV yoyote, hakuna kazi ilikuwa nzuri imetokea. Lakini kama Mungu ambaye akatubless kafanya muujiza yake, mwisho wa siku Ngoma Nagwa kuingizwa kwenye tamthilia ya Mtaa Kazamoyo, ambapo alipoingizwa kwenye tamthilia hiyo Ngoma Nagwa ameonyesha hasira yake yote ile ambayo ya kutemwa na kina Tin White na kina Mkojani. Pale alifanya kazi nzuri sana. Mimi nasema kwenye tamthilia hii Ngoma Nagwa amefanya vizuri kuliko tamthilia yoyote alishawahi kufanya. Kuna kipande ambacho mimi kinanifanya nipende tamthilia ya Kazamoyo, ni kipande ambacho anatoa shilingi 500 alafu anamwambia niekee chips mayai, niekee kidali kimoja, niekee sina mishikaki, alafu chenji yangu nirudishie. Oya mwanangu, muuza chips anasema kwa hii 500, anamuona Ngoma Nagwa anamuuliza, oya ukiongeza sifuri inakuwa shilingi ngapi? Yaani kwenye 500 ukiongeza sifuri moja unapata shilingi 5000, ukiongeza sifuri nyingine unapata 50,000. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuagizia vitu vyote hivyo afu mrudishie change kwenye 50,000. Yani huyu bwana amekichafua Ngoma Nagwa, yani kitu ambacho kakifanya mimi mwenyewe the way nimeelewa kwamba huyu jamaa alikuwa na hasira. Na pia ukiangalia kwenye pia tukio zote zile ambazo kafanya katika tamthilia ya Kazamoyo, I say ameua. Sauti kwako kwa Ngoma Nagwa ya sauti kwako Ngoma Nagwa, umefanya kitu kizuri ambacho Tanzania sasa imesema kwamba yes, muone Ngoma Nagwa umefanya kitu ambacho watu wanakipenda.
Yes, unapewa lesiti uibiwi siku mbili, alafu siku nyingine unaibiwa kama kawaida. Yaani lesiti ile ukipewa ile lesiti unaambiwa uibiwi ndani ya siku mbili, lakini okay, tamthilia ya Kazamoyo ni tamthilia kali sana, tuizungumze kwamba hivyo. Kama hujaiona nenda Azam TV utaikuta kabisa tamthilia bomba kabisa. Kila Ijumaa inaonyeshwa pale Azam TV ikitegea mida ya saa 2. Kaangosha kideo chako alafu angalia tamthilia ya Kazamoyo. Utakuja kuniambia kwamba tamthilia kali. Nguli huyu wa tamthilia ya Kazamoyo na ameonyesha ubora wake kwenye Kazamoyo. Ametoa hisia zake dhahiri shahiri kwamba anampenda Irene Uwoya, mapenzi lake zito kwa Irene Uwoya. Amesema kwamba ndio mwanamke pekee ambaye ana wish siku moja angekuwa naye. Ana wish siku moja angeishi naye, angetengeneza mahusiano ambayo mapendo, angetengeneza family na Irene Uwoya. Yes, kwa sababu ndo mwanamke anayemvutia mwenye muonekano sahihi kwake. Hii ni hisia za Ngoma Nagwa jamani. Muuni watu wasemaga sijui muuni hapendi, muuni ndo kapenda na kaeka dhahiri shari, kaeka bayana kwamba mimi nampenda Irene Uwoya, ni mwanamke ambaye ananivutia. Ukiangalia pia na sura yake, muonekano wake yuko vile polite, akiongea mimi ndo vile tena. Tena akasema live kwamba sio kama nataka kumchezea, no, nina ndoto kwamba awe mke wangu, ni mama mwandani, mama mwenye nyumba yangu, yani mama mtoto, yani anahitaji kuwa mama watoto wake. Hizi ni hisia za Ngoma Ngumu, Ngoma Nagwa. Amempenda huyu binti. Pia Irene Uwoya bwana, fursa ya kwako, shavu limekudondokea, weka mnampenda pia Ngoma Nagwa, saluti kwako. Wewe Mtanzania unasikiza time hii, niambie bwana, kuna hii kapu ikiwa katika Ngoma Nagwa na Irene Uwoya, hii kapu ikijijenga inakuwa kapu kale ama inakuwa ndio sio vyede? Kama niko vyede bwana, wewe comment hapo chini bwana, hii kapu itapendeza sana. Mimi nahisi kama itapendeza tu kwa sababu hakuna mapenzi mabaya, mapenzi yote ni mazuri tu. Yes, kwamba wanapendana vipi. Mimi lazima Simba nyikani mza kwanza kupuliza na sambo sio matuso la masemezo la mapenzi hapo ni kwa hewa. Nenda kwa neno subscribe, bonyeza hapo, bonyeza alama kengele.
Hii ni Dazeni TV.